Mimi naitwa Mwanahiba Mohamed Mzee, ni mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa pembejeo. Tupo kwenye banda la Wizara ya Kilimo hapa Nane Nane Nzuguni. Tumekuwa na changamoto ya watu wengi, maana siwezi kusema tu wakulima, kwa sababu najua hata kwenye sehemu nyingine hii ni changamoto, wakopaji wengi au wakopaji watarajiwa kuwa na madeni madogo madogo ya kwenye mtandao ambayo yanawafanya sasa wasipate hizi fursa ambazo zipo. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza kampeni muda mrefu kuwaeleza kwamba wasafishe taarifa zao, ukikopa zile songesha na vinginevyo, nenda kalipe. 5,000 uliokopa ambayo hujarejesha itakufanya ukose milioni 40 50 za mkopo ambao utakusogeza mbele kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwa vile vitu vingi tumeanza kuviongelea, basi tunategemea kwamba watu watakaokuja, na hapa tumekuja kabisa, ukija hapa hapa wanakuangalia, wanakwambia kama una mkopo ambao hujaulipa utaambiwa hapa hapa kwamba bwana sawa, ingawa nataka mkopo lakini kuna hili hapa deni hujamaliza. Kwa hiyo ukienda ukalimaliza, ile process inakuwa fupi. Maliza deni ulilonalo, jaza fomu, nenda kaipeleke kunakohusika, ilete kwetu, tunaendelea na kazi. Tunawakaribisha wakulima, wafugaji na wavuvi wote waje hapa tuwahudumie kwa kuwapa mikopo kwa ajili ya pembejeo za kazi zao wanazozifanya. Tunazungumzia mikopo kwa ajili ya kazi za minyororo ya kilimo, ufugaji na uvuvi, kuanzia kule wanakotoa zile mali kama ni kwenye mabwawa, kwenye maziwa, kwa wafugaji wanapoanza na wakulima pale wanapoanza kazi za kusafisha mashamba mpaka kile kinakuwa kinageuka kinakuwa chakula au kinakuwa zao jingine la biashara.